Waziri Mkuu.
Demokrasia zinazosimamia udhibiti na uwiano wa nchi. Netanyahu na Scholz kwa pamoja wametembelea makumbusho ya Wayahudi ya Gleis 17 katika kituo cha treni ambapo Wayahudi zaidi ya 50,000 walisafirishwa kwa njia ya treni hadi kwenye makambi ya Manazi kati ya mwaka 1941 na 45. Netanyahu amesisitiza umuhimu wa Israel kujilinda yenyewe, akisema wanafahamu mito ya kuwaangamiza Wayahudi bado haijakoma.
We have learned that the Jewish people must have the capacity to defend ourselves by ourselves
Tumejifunza kwamba Wayahudi lazima tuwe na uwezo wa kujilinda wenyewe dhidi ya kitisho chochote, lakini tunakaribisha urafiki wa wale wanaoshiriki wasiwasi wetu na kuheshimu maadili yetu.
against any threat. But we also welcome the friendship of those who share our concern, our values.
Netanyahu aidha amesisitiza ushirikiano wa kutegemewa ambao Israel inao na Ujerumani na kumshukuru Kansela Scholz kwa kumkaribisha, akisema Israel inaukaribisha urafiki wa wale wenye maadili yanayofanana na yao na wanaouelewa wasiwasi wao. Scholz kwa upande wake amesema Ujerumani sharti isisahau wajibu wake wa kihistoria kutokana na mauaji ya Wayahudi ya Holocaust, akikumbusha kuwa uhusiano wa karibu wa Ujerumani na Israel ni sehemu ya wajibu huo.
Wir werden unserer Verantwortung gerecht werden, das jüdische Leben in Deutschland schützen.
Tutauheshimu wajibu wetu na kuyalinda maisha ya Wayahudi nchini Ujerumani.
Wir werden unserer Verantwortung auch gerecht werden durch die enge Verbundenheit und Freundschaft mit Israel.
Pia tutatimiza wajibu wetu kupitia uhusiano na urafiki wa karibu na Israel.
Sehemu za mji mkuu Berlin zilifungwa na magari hayakuruhusiwa kupita wakati polisi walipokuwa chonjo kukabiliana na maandamano dhidi ya ziara ya Netanyahu ambaye amelazimika kuifupisha ziara yake kutokana na wasiwasi wa kiusalama. Waziri Mkuu Netanyahu anatarajiwa pia kukutana na Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier katika ikulu ya Bellevue mjini Berlin.